Juzi nilitoka hapo nimepanda treni ile, nilienda kiutumishi huku nani wapi pale? Nini
Gongo la Mboto.
Majoe. Nikarudi na treni. Anayeendesha ni mwanamke. Na nimeshasafiri na treni hapa mara kadhaa. Mwanamke ndio anaendesha. Na wamama wengi ndio ili ujue. Ndio maana unajua jamaa liko hivi, lakini mama yuko hivi. Lakini nikasema treni kweli, kichwa kidogo kokote kutaburuta. Hata wamama ndio mahali nikajifunza uwezo katika ndoa, katika muktadha wa ukombozi. Kwa maana ya huyu mama anasema nitavumilia vyote mpaka nikuokoe. Na baba anasema nitakuvumilia kwa vyote mpaka ujue nakupenda. Hapo ndipo pana shida. Ulisoma kitabu gani?
Waraka kwanza wa Petro 3 mstari wa 7.
Soma. Enyi waume.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Sasa sikiliza, kaeni na wake zenu kwa nini?
Kwa akili.
Akili sio hiyo ya kwako, tafadhali. Akili inayozungumzwa ni ya Yesu, iwe ndani mwako, ikae na ile mama. Na uzuri wa mama wana akili, na hata angefanya, hata kama ungemfumania, anaweza kutumia, sikiliza. Mwanamke anaweza kutumia ukimya wake kuwa silaha. Analia, hiyo ndio silaha ya kukumaliza. Hivi tuko pamoja? Na ananyamaza, utadhani ni mpole. Hivi unaelewa kuna tofauti ya mtu mpole na mkimya? Mtu akinyamaza usiseme ni mpole. Na hiyo tu ni silaha anayotumia. Na ameshapanga. Ongea, ukimaliza jibu ni moja. Ni sawa na wanaume wa kimya. Ananyamaza kimya, mama anaongea hapa. Baba fulani, na maana wewe unielewe unachosema? Kimya. Anachukua yale maneno, anachukua, anaifungulia profile kwenye laptop kama ya kwangu, anawekea kule. Ana nini? Baadaye sasa ndio hiyo. Hebu ngoja, sizungumzii ndoa kwa leo. Tumegusia nayo ni kizuizi cha nini?
Maombi
Wanaume wengi hautawaona kwenye maombi kwa sababu maombi yao wamefungiwa na wake zao.
zao
Wanaume wengi wamefilisika ni wake zao, wamefilisiwa na wake zao. Na si kwa nia mbaya. Ni yeye kasababisha mke huyu badala awe msaidizi wake, amemtengeneza awe adui yake.
yake
Na utaenda kwenye maombi utasema uchumi wangu ni mbaya hapa nyumbani. Na ni wewe ulijitengenezea mazingira hapa nyumbani, unarudi ukiwa umekunja macho kama ngumi na unaogopa hata kuingia nyumbani, na ni mazingira uliyojitengenezea wewe. Tunazungumzia nini? Kizuizi cha maombi. Nayo ni tatizo kubwa. Kwa enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, kusudi kuomba kwenu kusifanywe nini?
akili
Kusizuiwe.
usizuili
Nilifundisha mahala fulani wanaume wakakasirika. Nilisema mwanaume ambaye ameshindwa kukaa na mwanamke, mwanaume ukishindwa kukaa na mwanamke, mwanaume ukishindwa kukaa na mwanamke, we duniani una mahali, hufai kuishi popote. We kaa tu na nyangumi kabisa. Unajua, sikilizeni, wengine ninyi ni vijana hapa. Ninachowaambia, kama huyu mwanamke Kiswahili cha sasa nilimsomesha, yani nikamweza, na mkasema amekolea, hapa amekolea, na ukamleta mpaka kwako. Na mwanamke ana tabia moja, ni mwepesi wa kusamehe na anaweza kujitoa wote wote, ila wanaume huwa wanajitoa hivi, na ndio mnaleta shida. Wanaume huwa hawajitoi, wanajitolea, hawajitoi, wanajitolea. Mpaka kwenye ndoa wanaume wengi hatujitoi, tunajitolea. Sasa inafafanuzi ingelikuwa nafundisha somo la ndoa, ukielewa maana ya kujitolea na kujitoa.
toa
Mwanamke akisema nimekubali, amekubali kweli. Lakini sisi wanaume huwa tuna kona nyingi, unasema mimi siwezi kumwambia nakupenda. Ndio maana nimesema wewe ni mwanaume, onyesha tabia zako. Na ninyi mlio vijana sasa, sikilizeni, unapokwenda kuchumbia, nitagusia nayo ni kizuizi cha nini? Maombi. Unapokwenda kumhitaji binti wa watu awe mke wako, wewe ndio umetunga mimba, wewe ndio umekusudia sasa umuzae, unataka kuzaa mke na unataka akusaidie. Elewa kwamba unamtafuta msaidizi, na msaidizi lazima umweleze ukweli.
Mimi sijui kuwasha feni, sijui kudeki hapa. Kiukweli naomba unisaidie 1 2 3, na ninashukuru kwa kuja kwako hapa, na karibu sana utusaidie katika eneo hili. Juzi nilikuwa kule kusini, nilipofika tu wale watu wakafurahi, wakasema tumesikia kwamba wewe ni missionary na tunashukuru kwa kuja kwako. Asante, Mungu akubariki kutusaidia hapa. Nikafika pale na walichoshangaa, natoa projector, natoa vifaa vyangu na endelea na kazi. Umeelewa? Lakini wakanieleza ukweli, eneo letu hili lina shida hii, eneo letu hili tuna tatizo na hili, tuna watu wenye matatizo kadhaa, tuna hili. Yaani tulienda vizuri. Sasa umeshaelewa? Tuachane, tunarudi pale nyumbani. Mweleze binti watu ukweli, tabia yako halisi. Mwambie tu kiukweli na shida moja. Kwa kabila langu mwanamke kumkanyaga kichwa kwa kweli ni kazi ndogo sana. Mweleze tu hivyo. Naye anajua anaenda kukutana na mtu gani. Sasa unaanza kumletea maigizo. I love you, hata kwenu hamnaga I love you, hata kwa mama mdogo hamna. Wacha kufanya maigizo. Wale ni matamthilia, ni maigizo. Onyesha tabia yako ya dhati. Nyinyi mlio vijana, unapokwenda pale muonyeshe upendo wa kwako dhidi yake unaotokana na Mungu. Wajibika kwake kwa niaba ya Mungu. Halo, mmenipata? Wajibika kwa mke wako kwa niaba ya nani?
Ya Mungu.
Usiwajibike kwa niaba yako. Ukiwajibika kwa niaba yako ina upana sana. Unajua ukiwajibika kwa niaba ya Mungu unataka mbinu akupe Mungu wa kuishi na mke wako. Sijaruhusu maswali, lakini eneo yatapata muda, lakini kimsingi tambua hicho. Nizungumze kuhusu kizuizi cha maombi kwa wanafunzi wa shule. Rafiki huyu binti ni mwanafunzi au kijana huyu ni mwanafunzi wa shule. Kiukweli mbinu ya kufaulu ni kujizalishia wa marafiki kwanza ambao mnaendana somo, aina ya somo unayokusudia kufaulu. Kwa mfano wewe unajifunza somo la hisabati na unataka ufaulu somo la hisabati, nakupa tu njia kadogo. Halafu wewe ili ujizuilie maombi yako ya kufanikiwa njozi yako, unakaa na watu wa masomo ya Kiswahili muda wote. Utafaulu kweli? Si umefeli? Na huku umemwomba Mungu unifanye nini? Unifaulishe. Haya, wengine ndio hawa. Umeenda we mtaani, oya ni aje mzuka full shostito shoga, wewe ndio unakula tano za watu. Chumba cha mtihani unaingia, kinachotokea ni zile tano za watu zimejaa kichwani. Ingine ya Alibariki, ingine ya Abdalla, ingine ya Ali, zinagonga kichwani. Na bahati mbaya kwenye chumba cha mtihani hakuna oya, hakuna msela, hakuna shoga. Hakuna tamthilia, na sasa hakuna movie, na bahati mbaya mtihani ndio unaongelea kitu kingine. Na kichwani kinagonga nini? Kula tano. Shosti, shoga. Lazima utoke pale ukiwa mwenda wazimu. Mtoto wa Kikristo unaambiwa mzuka eti full shoga, shosti. Na mashoga ilikuwa ni matamshi, sasa ni matendo. Na imani hamtaki ya kwenu izae matendo, ila matendo yao ni eti yazae imani. Na itadhihirisha imani mlio naye ndani mwenu, kwa sababu ni ya adui au ni ya. Hapo ndio pana tatizo. Ndugu zangu, tunapofikia mahali pa kugundua kwamba kiukweli tulikuwa tunazungumzia juu ya ijue kizuizi cha maombi yako. Nilishazungumza mali yako, vitu vyako ulivyo navyo, afya yako ulio nayo, dini yako ulio nayo inaweza ikawa kizuizi cha maombi yako. Lakini kiukweli jaribu linalokupitia inaweza ikawa kizuizi cha nini?
Cha maombi.
Umaskini pia ufukara ulio nao ni kizuizi cha nini?
Cha maombi.
Nilisema kuna vitu vinavyoweza kumtenga mtu na Mungu. Namba moja, dhambi. Namba mbili, umri, uzee. Mkumbuke muumba wako wakati wa haujaona mtu ni mzee. Sasa yeye anasogezwa kwenda kunya, asogezwe kwenda kuoga, apelekwe. Kila kitu apelekwe. Anatukana tukana tu watu hapa. Hasira ni kwamba miguu haiwezi kwenda. Anasema washenzi nyewe na nyewe mtazeeka tu kama mimi. Imemtenga na Mungu. Ugonjwa nao unaweza kumtenga mtu na Mungu. Na anaongea tu hapa. Nafikiri na nyewe hata mtaugua tu. Mnafikiri mimi nilipenda ugonjwa. Sasa baba, haya yote yanahusika na nini? Ugonjwa nao unakutenga. Jaribu, unaanza kulaumu watu. Naomba nikopeshe 2000. Ah, watu siku hizi hawanijali. Huyu Mungu ni wao jamaa tu kwanza. Imekutenga na nani?
Na Mungu.
Umekuwa mshtaki wa ndugu zako. Kwa hivyo kuna vitu kama hivyo vinaweza vikakutenga na Mungu. Jambo la mwisho, naomba usiendekeze mahitaji. Endekeza kumhitaji. Usiendekeze mahitaji kwa Mungu. Endekeza sana kumhitaji Mungu. Baada ya kusema hayo, natamani tumshukuru Mungu na ili tuendelee na sehemu ya pili ya kipindi hiki, namna ya kumuomba Mungu.
namna mitume walivyomuomba Mungu na manabii walivyomuomba Mungu. Sasa tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya uweza wako. Ninakushukuru kwa sababu msikilizaji wangu huyu leo umemfungua kwa mafundisho haya. Hakika ni Roho wako Mtakatifu nilimhitaji aseme nao. Neno lako likapenye ndani ya fahamu zao, watajalie tafakari ya pekee. Hata hivyo, kila vifungo, kila mapito wanayopitia wewe unayafahamu. Maombi haya ninayoomba juu yao, mfungue baba huyu, mfungue dada huyu. Kila mapito waliopitia, nguvu za yule adui zinazowateka na kuwayumbisha huku na kule, Baba mwema, malaika zako kwa kusikia masomo haya ikawaletee kufunguliwa kwao. Kila wakati watangazie kufunguliwa kwao, wavute kwao hisia zao, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. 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 Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Tulimshukuru muda sio mrefu kwa ajili ya fundisho lililopita, na ni tafakari ya pekee ambayo tulipata kizuizi, ijue kizuizi cha maombi yetu. Hata hivi sasa bado tunaendelea na hivyo kama sehemu ya pili, lakini hata hivyo sasa tutazungumzia maombi, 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 lakini pia na namna ya kuomba. Baada ya kuwa sasa kwenye ile kizuizi cha maombi, utakuwa umetengeneza wapi ambapo kwako kama sehemu ya kutengeneza njia ya Bwana na kujirekebisha na kujitengeneza na kuona mambo yako sasa, uchoyo umeushinda, mdomo umeushinda, ulimi wako umeushinda, mikono yako inamtii Bwana, miguu yako haitembei katika njia za uovu, lakini kiukweli moyo wako umeuona kwamba unaendana na mapenzi ya Mungu. Sasa ulipaswa uombeje basi? Na tutazungumza juu ya sifa ambazo Mungu alizihitaji kwa kila muombaji. Tutaangalia hizo sifa kwa muda mfupi sana, tutaenda kwa haraka. Na hivyo basi, hembu tuombe. Baba, kwa kunipa ikamfunika msikilizaji huyu na mtazamaji, wakati wote tunapozungumza juu ya mada hii ambayo hakika imekuwa ni tatizo kubwa, na wewe ambaye umeweka dhana maombi na uhitaji wa kuwasiliana na wewe, tafadhali ulete mvuto ndani mwetu wa kuzungumza na wewe. Tushindie kila mivuto ya yule adui, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Nataka tusome sifa ya mwombaji, kwa sababu tunakwenda kama kwa haraka. Somo hili ni pana, ni pengine utakapofaidi katika namna nyingine. Sifa ya mwombaji. Kumbuka, ujifunze kujua nani unamwomba, unataka nini kwake, naye anataka nini kwako, kwa muda gani. Je, alikuruhusu usifanye hivyo? Ni la muhimu sana, hivi vitu ni vya muhimu sana. Hebu tusome kitabu cha Isaya. Mungu aliruhusu. Kuna baadhi ya mafungu nitavitamka kwa jina tu. Nyakati wa Pili 7:14 tusoma, sema aliruhusu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya. Habari ya njia tulishazungumza kama kizuizi cha maombi yetu. Sasa tunataka tujue pia namna ya kuomba upande wa pili. Amen. Hebu sasa tusome Isaya 62. Sifa ya muombaji. Sifa ya muombaji, ili usibainike na kizuizi cha maombi isiwe na wewe. Sifa ya muombaji. Karibu msomaji.
62.
62, 66, Isaya 66 mstari wa pili. Sorry. Isaya 66 mstari wa pili.
66 mstari wa pili, Isaya nayo anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
Ndiyo. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote,
vitu hivi vyote vikapata kutokea,
vitu hivi vyote vikapata kutokea.
asema Bwana.
Anayesema ni Mungu.
Lakini mtu huyu ndiye
Sasa sikiliza, vitu vyote kila mahala tunahitaji fedha kwa Mungu, tunahitaji vitu vingi kwa Mungu. Kumbuka, maombi hayawezi kuchukua sehemu ya wajibu wa mtu. Tahadhari kubwa kuliko zote. Na mimi mtumishi nitakuwa na wajibu wangu. Hebu tuendelee na wajibu wa kwako kwanza. Wajibu wa muombaji kwa yeye anayemwomba. Rudia fungu.
nasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapatikana kutokea, asema Bwana.
Ndiyo. Vitu hivi vyote, mashamba, tumeoa wake zetu, tuna watoto, tunataka kuomba dhidi yao, tunataka fedha. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nini? Ya nchi. Tunahitaji hivi vitu kwa Bwana. Wakati mwingine Mungu yeye amesema ombeni nanyi mtapewa. Ukweli ni kwamba tutajifunza vitu vichache kwa muda mfupi. Hembu sasa anaposema Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Kuna sifa, lakini endelea, lakini
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka.
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Mtu aliye mnyonge. Sifa namba moja ni mtu aliye mnyonge.
Mnyonge,
Mtu nitakayemwangalia katika watu kuomba, ruhusa kuomba, ombeni nanyi mtapewa. Kila mtu anaweza kaomba lolote kwa Bwana. Naam, lakini wakati unakwenda kuomba kuna sifa za muombaji. Mtu huyo awe na sifa kuu tatu. Sifa moja, mtu huyo awe mnyonge.
mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
Namba mbili, mwenye roho iliyopondeka.
atetemekaye asikiapo
Namba tatu, awe ni mtu anayetetemeka asikiapo neno langu, anasema Mungu.
langu.
Tosha. Sasa hapo tunapata wajibu wa pande mbili. Wajibu wa anayeomba, hitaji la muombaji, hitaji la anayeomba. Anayeombwa anasema nahitaji uwe na sifa hizi, lakini anayeomba naye anasema niko tayari, na ikiwa hapana, kizuizi cha maombi. Namba moja, mnyonge. Namba mbili, unyonge sio kulegeza macho, sio kurembua. Unyonge unaozungumza una mapana. Bahati mbaya sasa dakika zimebaki kiasi gani? Mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu, asikiapo neno langu, neno langu. Neno likisema usizini, usizini kweli. Usiibe, mpende jirani yako kama nafsi yangu. Ukikataa umekataliwa. Takuwa nimekusingizia? Ina mantiki? Natamani tuelewe jamani, ndugu zangu. Hebu unajua, sikiliza, vinginevyo watu wengi duniani saizi sio wana maombi, ni omba omba. Wengi sio wana maombi. Wengi sio waombaji, ni omba omba. Sifa ya omba omba, anaweza kuomba hata kitu asichokijua. Na Yakobo tu ndio akamkutulize hiyo hasira yako kwamba mwaomba hata hampati kwa sababu mnaviomba kwa ajili ya tamaa zenu. Yohana, waraka wa Yohana anasema kama mtu akiomba jambo sawa sawa na mapenzi yake atampatia. Sasa kesi iko hapo, sifa ya anayeomba na sifa ya anayeomba. Anayeombwa anahitaji, ana vitu anavihitaji kutoka kwako. Mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Kwa hivyo hizo sifa anazihitaji ziende sawa sawa hivyo. Lakini pia tutazungumza kwa ufupi nini na muda wa kuomba pia. Baada ya muda wa kuomba, lakini namna ya kuomba ndio hii tunayoendelea nayo, ili baada ya kutoka kwenye kizuizi cha maombi yetu. Wakati wote jifunze kwamba ninayemuomba anatakaje. Kwa muda mrefu duniani kila watu na watu wamepeleka matatizo kwa Yesu, wao hawajipeleki. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Wengi wanakuja, ninaomba nao, nina wa counseling na washauri, ni sawa, vijana wenye ndoa ni sawa. Lakini mimi na sifa niliyopewa, nikikiuka nimeharibu. Samuel wa kwanza. Sifa ya mwombezi au anayeombea watu. Tuna waombezi wengi, tuko wengi. Mimi nikakiungo. Samuel wa kwanza 12:23. Sifa ya wewe unayetaka kumhudumia mtu mwingine, sifa yangu mimi ambaye nimesimama. Mimi ninapaswa na masharti nimewekewa. Sifikiri tu ufanye tu nifanye tu, hapana. Ninapaswa niwe mwaminifu hata kufa. Karibu.
Samueli wa kwanza 12:23 nayo anasema, walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi
Ndiyo. Kutokumwombea Mungu, kutokumwombea mwenzako ni dhambi nayo. Endelea.
kwa kuacha kuwaombea ninyi,
Lakini na wajibu wa kufanya dhidi yenu.
lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka.
Na kunyooka.
Mcheni Bwana tu
Mcheni Bwana tu
mkamtumikie.
akamtumikie. Sikiliza, anasema njia iliyo.
Nyooka.
Nina kazi mbili ya kuwaombea, namba moja. Pili, kuwaelimisha. Tatu, katika njia iliyo.
Nyooka.
Haleluya ndugu zangu.
Amina.
Hizo ndiyo sifa ambazo zinanipasa mimi niwe hapa. Mbingu pia zinaniangalia kwa sifa na masharti. Na mnajua tu masharti na vigezo lazima kuzingatiwa. Na bahati mbaya hizo tunazikubali, lakini hizi za kibiblia hizi hapana. Tutakuwa ni tatizo kubwa sana. Roho Mtakatifu naye ana sharti amewekewa. Twende kitabu cha Agano Jipya, Warumi sura ya 8. Si tu mimi, Roho Mtakatifu ana sharti alilowekewa. 8:26.
Warumi 8 na ule mstari wa 26 nayo inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu
Kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu.
kwa ipasavyo,
Kimsingi inaonekana binadamu kwa asili hajui kuomba, na ndipo anapewa Roho Mtakatifu.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua
Roho naye anatuombea kwa bidii ya kuugua, lakini ana sharti amewekewa.
kusikoweza kutamkwa.
Sasa sharti lake naye aliyowekewa,
Na yeye aichunguzaye mioyo aijue nia ya Roho ilivyo,
yeye aichunguzaye mioyo hujua nia ya Roho.
kwa kuwa huwaombea watakatifu
Sasa huyo Roho naye huwaombea watakatifu
kama apendavyo Mungu.
kama apendavyo nani?
Mungu.
Roho Mtakatifu naye amewekewa nini? Sharti. Kwa hivyo Mungu wetu ni wa utaratibu. Kila step sharti. Yesu naye sharti. Kila hatua zote sharti. Kumbukeni, kanuni na nguvu kuliko kelele. Ujue tu hivi. Kipengele hiki tunazungumza pia sehemu kidogo. Maombi kamwe hayachukui sehemu ya wajibu wa mtu. Kama kuna mahali pa kutubu dhambi, tubu upate haki yako. Sikiliza, Mungu ni wa upendo. Isaya 43:26. Mwanzo 25.
Isaya 43 na ule mstari wa 25.
Karibu.
Isaya 43 na ule mstari wa 25 nitasoma kwa neno la Bwana, anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Amen. Mimi naam. Mungu naye anakusamehe, sharti amejiwekea. Mungu wa utaratibu. Ina mantiki hiyo? Ninaipenda hiyo. Naye amejiwekea sharti, lazima nimsamehe huyu kwa sababu yako. Mke wako akikukosea, msamehe kwa ajili yako. Mpangie msamaha kabla hata hajakukosea. Mimi naam, mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi. Wanaume wangapi wanafuta makosa ya wake zao kwa ajili yao ili abaki kuwa mke wake? Wanawake wangapi wanaficha aibu ya waume zao ili abaki kuwa mke wa huyu baba na kwa ajili yake, kwa kuwa ye wewe ni msaidizi. Mungu anasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe una kazi gani? Karibu mstari wa 26.
Mstari wa 26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Sasa wewe unikumbushe basi, tuhojiane. Eleza mambo yako basi ili upate nini?
Haki yako.
Haki ni kukubaliwa. Haki ni kukubaliwa na Mungu. Haki ni kufanywa nini ndugu zangu? Ni kukubaliwa na Mungu. Eleza mambo yako. La sasa mambo usiyalete rundo hovyo hovyo. 41:21 hapo nyuma. Isaya.
Isaya 41 na mstari wa 21, neno la Bwana linasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu.
Lete maneno yako, asema Bwana. Sasa maneno yako ndani yake pawe na hoja zenye nguvu. Kwa sababu na yeye anasema mtu nitakayemwangalia ni mtu mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Na we lete maneno yako, na mimi nikikupa ya kwangu, hebu tukubaliane. Chukua ikusaidie na wewe, na mimi nasikiliza vya kwako. Na hapo ndipo mnashikamana na Mungu. Anataka kuwa na sisi kila wakati. Anataka kuwa na sisi. Mungu kila daima Anapotuomba. Sasa shida moja, wako wengi waliogundua na maombi yanafanyika kila mahali, watu wanasema naenda kwa Mungu, e Mungu naomba unisamehe. Ni kweli, jambo la kwanza unapoenda kwa Mungu, tubu dhambi. Na usitubu dhambi sharti umefanya yafuatayo. Maombolezo 3:41, 40. Fanya hayo yafuatayo. Kama hilo hulijui, sikilizeni, usitubu dhambi ambayo hujui kama umetenda. Usitubu makosa ambayo hujajua kama nayo hiyo ni dhambi. Usitubu dhambi ambayo hujui. Epukeni kutubu dhambi za hisia. Unahisi tu kama umetenda dhambi. Wewe ni kuhisi tu kama umetenda nini? Ha. Karibu.
Maombolezo 3 na mstari wa 8 inasema, naam, nikilia na kuomba msaada.
Naam. Maombolezo 3:40.
Maombolezo 3:40 nasema, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu.
Mstari wa 40 hapa. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu. Hata wewe huioni kwamba haifai. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ya kwanza ni kuwa kinyume na sheria za Mungu. Ni kweli? Lakini dhambi kubwa kuliko zote, dhambi ni nini? Yakobo 4:17. Unapotubu dhambi ina sharti. Mafungu mengine huenda tutasoma kwa ajili naenda na muda, na muda wangu unaotumika hapa unakwenda. Na wakati mwingine lazima utambue kwamba dhambi ni nini. Soma.
Yakobo 4:17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Naye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni nini? Kuna binadamu duniani hajui dhambi yake. We hujui kitu ulichokitenda ambacho ni kosa. Kwa nini unamwendea Yesu unamwambia dhambi yangu ni nyingi kama mchanga wa baharini? Na uzuri bahari hata hujui, hujawahi kwenda, unaisoma tu kwenye atlas. Hujaenda baharini, ni nyingi kama mchanga wa baharini. Na Yesu amesema njooni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nao unaenda unasema dhambi zangu ni nyingi kama mchanga wa bahari. Somo hili ni sehemu kidogo tutaizungumza, lakini tutaitolea fundisho lake inalojitegemea kwa sababu ina mapana. Tafadhali unapomwendea Mungu usiwe na maneno mengi ya ajabu. Mhubiri 5:2. Wacha maneno ya ajabu. Sasa mgawane ninyi wawili hapa. Mhubiri 5, mwingine Mathayo 6.
Mhubiri 5 mstari wa 2 ninasoma kwa msaada wa Bwana, anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako,
Ndio. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako.
wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu,
Moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu.
kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini.
Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini.
Kwa hiyo maneno yako na yawe machache
Hebu maneno yako na yawe namna gani?
machache.
Ili upate anaposema leteni maneno, lete hoja zenye nguvu. Watu wengi wana nguvu ya maneno, hawana nguvu ya hoja. Hasa Mungu anakusikiliza, anasema huyu jamaa ameongea nini? Mungu wa Yakobo, ulivuka bahari ya Shamu. Anasema sasa hiyo inahusiana na nini? Ongea, ndio shida yako. Bahari ya Shamu, wewe ndio umemaliza. Anasema bado sijamaliza. Kwanza hata hivyo wewe ulienda sijui kule Kanaani, sijui ulifanya. Ni sawa nilienda, lakini wewe una shida gani? Kiukweli, unajua kuna watu wanaendaga hata kwa marafiki zao, akifika pale anaanzisha maporojo na alikuwa anataka begi, na uzuri watu wengine wanakuja wanachukua ile begi. Ndio anasema hata mimi nilikuwa na lazima begi bwana. Anasema sasa ulizidisha hadithi. Ilikuwa tatizo. Kwa hivyo Mathayo 6:5. Nini maana ya maneno ya ujinga? Na amekupa maneno yako ya machache.
Mathayo 6 nasema,
Yesu alipokuja alisema hivyo. Leo watu wanasema nenda ingia magotini omba dakika kama 45. Dakika 45 naongea na Mungu nini? Tunaongea na Mungu nini? Tunaongea na Mungu. Yesu naongea naye dakika zote hizo 20 zote magotini, naongea naye nini? Nini asichokijua? Soma Zaburi 139 yote yote kwa wakati wako. Na asema hajui nini. Hebu ngoja, hajui. Hebu soma. Asante Yesu kwa sababu umeniambia itapata jibu.
Mathayo 6:5 inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki.
Ndio. Tena msalipo. Kuna tofauti ya kusali na kuomba. Mtaipata kwenye fundisho lingine. Kusali ni mpangilio wa maneno. Kuomba ni hitaji. Karibu.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Msiwe kama wanafiki. Sawa. Ili uonekane na watu.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu
Aminini, kubali ukatae.
Si ndio hii sasa duniani kuna watu wanaomba, mtu mpaka anajikatakata, anajigaragaza chini, viti vinapata shida, kuku, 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 kuku. Ni maombi, unalia, ni vurugu, mpaka unasema sasa hata anayelia uchungu sio hivi. Endelea.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele
Ingia katika chumba chako cha ndani, Sehemu ya chumba cha ndani ni kuingia kwa Yesu, na muda hautoshi. Yesu amesema mimi ndiye mlango. Twende.
Usali mbele za Baba yako aliye sirini.
Ndio.
Na Baba yako aone sirini.
Aonaye sirini, kumbe anaona. Niliwaambia anaona, haoni.
Anaona.
Dakika 45 niombe ya nini? Dakika 15 ya nini? Yaani unamwambia Mungu sijui nini, kuna wagonjwa sijui 45 hospitalini, walikuambia waombe. Mungu hayuko tayari kukuponya ugonjwa wakati hauna. Ikiwa amegundua hutaamini kama ni yeye amekuponya, angekuacha tu. Sikiliza, usinifikiri nafanya ukatili. Sikiliza, mimi sijasema msiwaombee wagonjwa. Mimi naombea watu hospitalini, napigiwa simu, lakini namnyookea huyu ambaye kiukweli ameniambia nifanye nini. Unafikiri Yesu alivyokuwa anapita duniani alikuwa hatuna muda. Sijasema msiwaombee, ombeeni, lakini kiukweli usilete kesi na Mungu kwamba mbona hawajapona. Anakwambia nilishindwa kumponyesha kwa sababu hata hivyo yeye anaamini dawa wala sio mimi. Na ananiamini niingie kwenye dawa, ila mimi nikienda hanitambui. Anyway, hajui baba yenu ajua, anajua kabla hamjamuomba, anajua. Kwa hivyo maneno yako yawe machache. Mweleze tu kweli, baba yangu uliye mbinguni. Kama unaweza kumwambia shikamoo, mpe shikamoo. Kama umemfanya ni babu yako, msalimie tu. Alafu ukishamaliza mwambie bwana, kiukweli nahisi kama tumbo linauma. Na nashangaa unaona tumbo langu linauma, alafu ulishughulikie. Ulipanga nipone kwenye saa ngapi basi ili tusije tukaleteana matatizo. Angekuhudumia tu haraka. Na hayo unayafanyaje? Zaburi 5 mstari mdogo wa 3. Ninafupisha somo hili. Haya ni maombi ya mitume na manabii kwa ushauri, kwa sababu naenda katika dhana kama nakushauri vile. Nenda kama mtumishi mwenzako, nenda omba kila baada ya masaa mangapi jamani? Kuna maombi ambayo majibu yake saa zingine yanakugharimu mpaka siku 20 na ngapi? 21. Lakini kuna maombi ambayo wakati mwingine ni asubuhi mpaka jioni, jibu tayari. Kuna maombi ambayo ile tu nimeingia magotini na nyanyuka, jibu tayari. Kuna maombi yanaweza kukugharimu wiki moja, siku 21 yanaweza kukugharimu. Kuna maombi ambayo yanajibiwa baada ya mwaka. Hakuna ombi zaidi ya hiyo. Zingine zinaweza kukugharimu mpaka miaka 30 40, lakini Mungu yuko pamoja na wewe, anakueleza hii bado, hii bado. Kuna mchakato mnajadiliana. Ayubu nani, Ibrahim alijadiliana na Mungu, anamwambia ingia ukawe mkamilifu, nitakupeleka, nitakupeleka. Na walikuwa wanajadiliana vizuri kama marafiki na mambo yalikuwa yameenda vizuri. Soma kitabu kinachofuata.
Zaburi 5 na mstari wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu.
Ndio.
Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia.
Na kukutazamia. Nitakupangia nini?
Dua yangu.
Panga asubuhi saa 12 kitu ambacho umekusudia kukiomba wewe na familia yako. Tafadhali nenda kapige magoti, mwambie Mungu, mke wako aseme mahitaji, mtoto wako aseme mahitaji, na wewe useme mahitaji, muombe pamoja. Mama saa 12 asubuhi mmeomba pamoja, kila mtu ameshika mahitaji ya wenzake. Lakini hata hivyo mtoto akiwa darasani, sijui ni shuleni, naye ataombea juu ya baba na mama, lakini baba naye yuko shambani kule, mahitaji yake atamwombea mtoto na baba, lakini mama naye yuko kule, sijui mama ntilie, naye ataombea baba na mtoto. Imeshaeleweka hapo, mmeshapata picha hiyo. Kwa hivyo mnaifanya ni umoja katika maombi. Ni maombi ya mitume na manabii, yalikuwa yanafanyika kila baada ya masaa mangapi? Hebu tuwegusia haraka haraka. Saa 12 asubuhi tumeshagundua, lakini mwingine kwa usomaji wenu saa za asubuhi mtasoma kitabu cha ni kuomba sawa sawa na Mungu anavyokuagiza. Tafadhali hebu tusome kitabu cha Kutoka, tuanzie Agano la Kale, alafu tupitie hapa katikati mara moja. Hiyo maombi ndio Daudi anayosema katika Zaburi 119 mstari wa 164, anasema mara saba na kusifu. Lakini pia anasema adhuhuri katika Zaburi ya 55 mstari wa 17, anasema adhuhuri, alasiri na kadhalika, anamwomba Mungu. Hayo maombi ndiyo Mungu alienda saa 9 pale bustanini kwa wokovu wa mwanadamu. Hayo maombi soma 8 Kutoka 8 mstari wa 20. Utaisoma 9:30, lakini 7:15 nataka tusome hiyo 8:20.
Kutoka 8:20 neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na
Mungu anaagiza muda wa maombi. Unajua Mungu,
Inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao.
wengi wetu hatutaki kuomba kwa ratiba ya Mungu, tunaomba kwa ratiba zetu. Wakristo haswa ndio kabisa. Hawa swala asubuhi, Waislamu wakiswali wanaonekana wanatukera sana. Lakini kiukweli wanachokifanya ni kile ambacho ilipaki ndio ya kwetu, sio ya kwao. Sisi ilipaswa Mkristo halali anayefuata Biblia saa 12 asubuhi yuko hekaluni, kama sio na familia yake. Na angetegemea 12 na familia asingeenda wote kanisani, basi wangeenda asubuhi, lakini baba huenda angejumuika na jumuiya ya kikanisa pale. Maana kuna kanisa la nyumbani na kanisa la jumuiya, la kwa maana ya la kusanyiko. Lakini saa 3 tena, kama uko shambani kule mahali popote ulipo, tafuta sehemu ya kuomba. Jambo lako liwe lile lile mliloliomba asubuhi, lakini saa 6 tena mchana irudie tena. Iko tuko na Biblia, ni kwa ajili ya muda, siwezi sasa kukimbizana nao. Lakini pia saa 9 mchana irudie jambo lako ni hilo hilo. Saa 12 jioni mshukuru Mungu kama mmekutana wote nyumbani pale, mnamwambia Baba asante. Lakini saa 3 usiku mnaendelea na maombi. Anaposema mara 7 na kusifu Mungu, kusudi la Mungu anataka kwa siku masaa 24 uombe mara 7. Hesabu sasa 12 1, saa 3 asubuhi 2, saa 6 mchana 3, saa 9 4. Hii tunaita sadaka ya jioni. Wayahudi walikuwa wanasema ni sadaka ile wanatoa, ile ni ya kushukuru, tunaitoa. Sasa tunaenda saa 3, hizo ni ngapi? 4. Saa 3 usiku unaingia kwenye mkesha. Huu ndio mkesha wa Kikristo. Saa 6, saa 9 jumlisha hizi una 7. Ile 12 asubuhi ni code number. So mnakumbuka tulikoanzia, ni hesabu nyingine. Umeshaipata hiyo picha? Ninaenda kwa haraka kwa ajili ya muda, na hiki kipengele ni cha muhimu, lakini fuatilia DVD zake, nitaitoa ikiwa ni fundisho la masaa 3, kwa sababu niitoe kwa imeandikwa step by step. Maombi ya wengi yanafeli hapo kwa sababu hatuendi vile maandiko yanavyosema. Tunaomba. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Na bahati mbaya Wakristo milango yao ya makanisa ndio yamefungwa saa 9 hiyo, hawakoweza kwenda kanisani. Itabidi utafute kama ni kwenye gari lako paki pembeni au popote pale unaweza kaingia na magoti. Yesu alimaliza pia aliomba ombi la namna hiyo katika Mathayo 26. Utagundua aliomba hivyo, na aliomba ombi katika 26:44 kuanzia 31, 26:31, 44, 36, 44, hapa akaenda mpaka utasikia kwenye Biblia inasema aliomba. Hiyo ndio inaitwa kumwomba Mungu bila kukoma kila wakati. Kuna wakati ambazo Mungu ameziweka katika kuwasiliana na malaika wa Bwana, wanafanya kituo kuwazungukia wamchao. Kwa hivyo unapoomba kwa malango hayo unajikabidhisha kwa Mungu kila wakati katika sura za namna hiyo. Aidha, baada ya kusema hayo, niwaambie kitu kimoja tu kwamba Petro ni saa 9. Wanaenda kwa yule kiwete katika Matendo 3, unaona ni saa 9. Lakini katika Matendo 10 mstari wa 9 anaenda kuswali akiwa anaenda kusafiri, mstari wa 9. Lakini Kornelio maombi yake anajibiwa pia, ilikuwa ni saa 9. Ngapi? Ni jioni. Niite nami nitakufanya nini? Nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyafanya nini? Hakuonyeshwa Kornelio. Sisi si ubishi tu. Sasa wewe umeomba tu usiku umekoroma, hukumtafakari Mungu, na asubuhi umeamka umeenda kama unavyojisikia. Kwa hivyo nenda kwa namna hiyo, maombi yako ukiyapangilia hivyo, panga yale mahitaji yako vyema na uyarudie hivyo. Lakini huku ukiepuka habari ya kusema Mungu samehe dhambi zangu ni nyingi kama mchanga wa baharini, mwambie dhambi yangu ni 1, 2. Kama huzijui soma, utasoma kwa wakati wa Zaburi 133, 139 mstari wa 23, mwambie Mungu uchunguze moyo wangu uone kama kuna jambo ambalo linaweza kuleta hatari. Roho Mtakatifu atakufunulia na angekufanyia, na utaenda vyema na utaenda vyema. Mungu awabariki mnapoendelea hivyo. Fuatilieni DVD ya somo hili, tumeigusa sehemu ndogo sana. Hebu sasa na tuombe. Baba, asante kwa ajili ya fadhili zako, vuta fahamu zetu kwako. Tumetembea katika mapito ambayo kiukweli wakati mwingine tumetembea, tumekuwa Wakristo, maisha ni ya shida, kodi za nyumba, changamoto za hapa na kwa pale. Ni kweli ulisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini namna ya ushindi ni kwa njia ya maombi. Hata hivyo ni kutembea chini ya mapenzi yako, lakini tumekuwa kama watoto wasio na baba. Tusamehe Baba, tumekudhalilisha wakati mwingi, tumekuaibisha tukilia shida huku na kule, na tukamuinua shetani kwa njia hii. Tangu leo, msikilizaji huyu, naomba ukafungue fahamu zake, mshindie kwa kila hila za yule mwovu, mvute kwako, tafakari ya pekee ikajae katika fahamu zake, vifungo vya kila hali vya kiuchumi ndani mwake tangu leo